Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali itapeleka lini mawasiliano ya uhakika ya simu kwa wananchi wa Ushetu hasa katika kata ya Ulewe, kata ya Igwamanoni, Igunda pamoja na Bukomela ambapo wananchi hawa bado wanapanda juu ya mti na mlimani kutafuta mawasiliano ambao ni hatari sana kwenye maisha yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cherehani mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kata ambazo Mheshimiwa Cherehani amezitaja tayari katika bajeti ya serikali ambayo ililetwa bungeni hapa, kata hizo tayari ziliunganishwa, ziliwekwa katika hii bajeti, na tayari katika hiyo bajeti ambayo inaunganishwa katika minara 763 kama ambavyo nimesema hapa mwanzoni, imeshatangazwa tena tarehe 20 Oktoba na kwenye tarehe 2 Disemba itafunguliwa, na baada ya hapo ujenzi wa minara hii itaanza mara moja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wakati wenzetu wanakwenda katika 4G katika jimbo langu Mheshimiwa Spika, baadhi ya vijiji havina kabisa mawasiliano ikiwepo kijiji cha Muhanga, kijiji cha Kintanula na kijiji cha Lulanga. Ni lini sasa serikali itatimiza ahadi yake ya muda mrefu ya kupeleka minara katika vijiji hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge tunawasiliana mara kwa mara na hivi vijiji tayari alishanijulisha, na bahati nzuri vipo katika bajeti Mheshimiwa Spika. Na katika bajeti hii ni kwamba kilichokuwa kinasubiriwa ni tenda kutangazwa, na tenda tayari imeshatangazwa kama ambavyo nimesema Mheshimiwa Spika, tarehe 20 Oktoba. Tunasubiri tu mchakato huu ukamilike ili utekelezaji wa miradi hii ianze mara moja. Na Mheshimiwa mbunge, bahati nzuri tumeshafika katika eneo lake na vijiji ambavyo amevitaja, mimi binafsi nimeshafika katika maeneo hayo. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba hilo nalifahamu kabisa na serikali itaenda kutekeleza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga minara ya simu katika kata ya Makame na Laiseri jimbo la Kiteto?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge viti maalum Manyoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kuna changamoto ya mawasiliano katika jimbo la Kiteto. Na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa Kiteto, ndugu yangu wakili msomi Lekaita pamoja na Mheshimiwa Asia, kwa kweli tunashirikiana vizuri sana na wao kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii. Na bahati nzuri katika bajeti hii Mheshimiwa mbunge anafahamu kabisa kwamba orodha ya vijiji vyake vyote vipo katika bajeti ya mwaka huu. Hivyo niwaombe waheshimiwa wabunge wa Manyoni pamoja na Mheshimiwa mbunge wa Kiteto tuhakikishe kwamba tunashirikiana kutoa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui kama unaangalia na wewe wabunge wengi bado wamesimama hapo kuashiria kwamba hii minara ni mtihani. Hebu watie moyo wabunge, maana wako wengi hawezi kupata nafasi wote. Hapa nitawapa wachache tu. Sema neno kuhusu mawasiliano, maana kwa nchi yetu ilipofikia sasa hivi tunatoa huduma hadi kule jirani. Haiwezekani hapa kwetu tukawa hatuna, alafu tunamuona Mheshimiwa Waziri ameenda DRC Congo kupanua mawasiliano. Mheshimiwa Waziri, hebu sema neno kuhusu wabunge hao waliosimama.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba swala la mawasiliano kwa sasa ni sehemu ya haki za binadamu. Kwa hiyo wabunge wana haki ya kutetea haki za wapiga kura wao na wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama ambavyo naibu waziri ametoa majibu mara kwa mara kila ilipoulizwa jimboni, nilishukuru bunge lako lilipitisha bajeti hapa ya minara zaidi ya 728.
ambayo tenda yake imetangazwa tarehe 22 mwezi wa 10 na inafunguliwa tarehe 2 mwezi wa 12. Ninajua watu walitamani baada tu ya bajeti ujenzi uanze, lakini pana prosesi ya kutangaza tenda na kupata wakandarasi. Wabunge wengi sana, majimbo mengi, minara hii imefika kwenye maeneo yao. Wako wenye minara 10, minara 7, minara 5, na kwenye bajeti yetu tulitoa hii orodha. Wito wangu ni waombe waheshimiwa wabunge tuangalie kwenye ile orodha. Kama kuna kata ambazo hazina kabisa na hazijaorodheshwa kwenye ile orodha, tunao mradi mwingine ambao tunahangaika nao kupatia fedha wa minara karibia 2600 na kitu. Kwa hiyo baada ya muda hili jambo tutalifikisha mwisho. Nataka niwaombe mvumilie, mchakato unakwenda vizuri, hili jambo tutamaliza. Ni nia ya serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha tunamuunganisha kila Mtanzania kila alipo. Nataka niwaombe tuvumiliane, mradi huu ukikamilika utakwisha. La mwisho, Mheshimiwa Spika, kuna minara zaidi ya 100 na kitu ambayo imejengwa na haijawashwa. Haijawashwa kwa nini? Kwa sababu wakati inajengwa tukapata tatizo la korona, uzalishaji wa baadhi ya vipuri ambavyo ndio vingekamilisha uwashwaji wa minara hiyo ulishindikana. Sasa vipuri hivyo vipo nchini, uwashaji wa minara hiyo uko mbioni, na hivi karibuni minara hiyo ikiwashwa yote hali itabadilika kabisa. Niwatie moyo wabunge, tunakwenda vizuri, ikikamilika wote tutafurahia mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.